And Lotto na Tandao is now big and better, and Kenyans are winning every day. Remember, you stand a chance of winning up to 2 million Kenyan shillings in the next 1 hour. Remember, there is a new Pro Box that can be won every day. Remember, you can also win worth of shopping vouchers up to 100,000. To participate in Lotto na Tandao, it's very simple. You just head to M-Pesa, lipa na M-Pesa paybill number 777000, account name Tandao, amount 100 shillings. And remember, the more you participate, the higher your chances of winning. And today we had our two lucky winners whom we interviewed regarding on Tandao or regarding on Lotto na Tandao wins. Take a look. Hujambo mami?
Salama tu,
Uko salama kabisa?
niko mzima, sina neno.
Aha. Pengine karibu sana kwenye runinga ya Tandao.
Nimesema asante kwa kunikaribisha, sikujua nitafika huku, lakini kucheza kumefanya nimefika.
Na pengine unahisi namna gani?
Saa hii ninasema nilikuwa nafikiria hata huko wananiambia niende Bungoma huko na sijawahi enda, lakini kwa uwezo wa Mungu nimefanya nimefika.
Tunakukaribisha sana, na pengine kwa yule mtazamaji ambaye anakutazama for the first time, pengine unaweza mwelezea tu unaitwa nani na unatoka maeneo gani?
Mimi naitwa Rosemary Ngoisi, natoka sehemu ya Vihiga, mahali penye naishi ni sublocation ni Shaviringa, location ni Shiru, mi naishi Kakubutu.
Kakubut ni village.
Kakubutu ni village.
Kakubutu village.
Kakubutu village
Hiyo ni Vihiga County.
ni Vihiga County.
Na pengine maeneo ya Vihiga watu wanasemaje na uko mami?
Sasa unajua ukicheza pia kuna wale wanadharau, lakini sasa leo mi nataka niwaambie, ukicheza cheza na kuvumilia, kuna siku moja utapatikana.
Kuna siku moja ambayo utaweza pia kuwa mshindi. Aha. Na kwa yule ambaye anakutazama Rosemary na hajaanza kushiriki kwenye Lotto na Tandao, pengine wewe umeshiriki Lotto kwa muda gani na unamweleza namna gani?
Mimi nimeshiriki kutoka 2022 mpaka sasa na nilivumilia. Ikawa ninafifia, lakini roho inaniambia cheza. Nikiona watu, kwa sababu huwa naona Tandao sana. Sasa nikiona mtu saa zingine nakasirika, nasema kwa nini huyu mtu amecheza leo na amepata na mimi nimecheza hizi masiku zote. Lakini ukicheza na kuvumilia, namba yako itaonekana
Namba yako itaonekana na pia utakuwa mshindi.
na wewe pia utakuwa mshindi.
Aha. Na
Mimi hata sikujua nitaweza kuwa mshindi, nimecheza tu nikisema nipata potea, lakini Mungu amesimama mpaka nimefika hapa.
Umefika mahali hapa na najua last week uliweza kujishindia a very good amount of money, na hivi leo umekuja tu hapa ili kuweza kuhakikishia Wakenya kweli Lotto na Tandao ni kweli kabisa. Hizi pesa ambazo ulipokea last week pengine iliweza kubadilisha maisha yako namna gani na uliweza kuzitumia kufanya nini?
Pesa zangu nilifanya shopping kidogo na yenye ilibaki naenda kufungulia biashara. Na ingine kuna mtoto mwenye anataka kujifunza kitu, nitamsaidia na hiyo pesa kwa sababu sikukuwa sina kazi, lakini nilicheza Tandao, nilikuwa naenda hata kibarua na mimi nacheza loto. Saa zingine mtoto ananitumia pesa ya kununua chakula, mi ikiwa 500 mi nacheza na 200, 300 natumia. Imekuwa hivyo hivyo tu mpaka Mungu akafungua njia.
Mungu akafungua njia na kabisa ukaweza kujishindia. Aha. Na pengine yule ambaye hajaanza kushiriki sasa hivi na anatutazama, yeye pia ako na wasiwasi, anasema hii Lotto kweli watu wanashinda kweli? Hivi leo tuko na mshindi Rosemary kutoka Vihiga County. Hebu wewe waambie jambo.
Mimi naambia watu wa Vihiga na haswa wenye tunaishi nao mtaani, kwa sababu mimi najua sasa hivi wataniona kwa TV watashangaa nilifika aje huku. Cheza, cheza loto ni ukweli, kwa sababu mimi nilikuwa nafikiri si ukweli, lakini ni ukweli. Kwa hivyo ukipata 20 weka, ukipata 50 weka, utapata kitu.
Pengine process yako ya kushiriki ulitumia paybill gani, ulitumia account name gani ili yule ambaye hajawahi kushiriki aanze kushiriki?
Niliweka 73 na 03, alafu ni amount nikaweka 100, alafu account nikaweka Tandao.
Account ukaweka Tandao. Tunaweza ianza sasa vizuri, paybill hiyo ni 777000, alafu account Tandao, alafu amount shilingi 100. Unaweza anza tena pengine kumwelezea hiyo process ulishiriki namna gani?
Nilikuwa nashiriki saa zingine nikipata hata 50 natumia, na nikipata 100 natumia, nikipata hata 80 naweka. Ni ile nimepata bora ipite 50.
Unaenda tu kwenye M-Pesa Paybill, unaweka 777000 account, unatumia account ya Tandao, amount unashiriki na shilingi 100. Umeweza kusikia kutoka kwa mshindi wetu ambaye ni Rosemary Ngoizi kutoka kaunti ya Vihiga, ambao umeweza kusikia hakuwa anajua anaweza kufika hapa, lakini kwa sababu ya kushiriki kwenye Lotto na Tandao ameweza kufika mahali hapa. Last week alikuwa ni mshindi wetu mkubwa, aliweza kujishindia fedha zake. Umesikia atakuwa analipa, alifanya shopping kidogo, na pia kuna mwanafunzi ambaye atakuwa anaenda kufanya course kidogo, pia itakuwa inamsaidia ili aweze kusaidia pengine mtoto wake pale nyumbani. Pengine maneno yako ya mwisho kwa yule ambaye pengine ana doubt sana kutumia account name ya Tandao, kwa sababu tunajua kuna account mingi sana huku nje. Pengine kwa yule ambaye hajaanza kushiriki ama ameshiriki tu mara moja na amekata tamaa, maneno yako ya mwisho kwake ni yapi?
Mi namwambia asikate tamaa, yeye aendelee kucheza tu, kwa sababu pesa zake hazitapotea. We endelea kucheza, ukipata 50, ukipata 100 utapata. Mtandao ni ya ukweli, si urongo.
Umeweza kusikia mtazamaji, ukishiriki na account name ya Tandao si uongo, wewe pia utakuwa mshindi. Huyo ni Rosemary Ngoizi kutoka maeneo ya Vihiga County. Pengine Rosemary, itakuwa vibaya sana ukiondoka kama hujasalimia watu watatu tu ambao wanakutazama sasa hivi na ambao unawaambia waanze kushiriki kwenye Lotto na Tandao. Unasalimia nani watatu na unawaeleza washiriki kwenye Lotto na Tandao?
Mi napenda kusalimia jirani yangu anaitwa Ruth, na nasalimia watoto wangu wako Mombasa, najua wataniona kwa TV watashangaa, maana walikuwa wananikataza hiyo maneno ya kucheza TV, lakini mimi mwenyewe nilifikiria akili yangu nikasema sitawaomba kila siku. Kwa hivyo nawasalimia, Mungu awape nguvu, wafanye kazi, wapate pesa pia, wao nao wacheze loto.
Na watumia account name gani?
Mkicheza loto tumia 7 mara tatu alafu 0 mara tatu alafu account number ni Tandao.
Amount
Amount ni shilingi 100. Hata ukiwa na 50 unaweka.
na washiriki mara nyingi ili iweze kuongezea nafasi ya kushinda, sio? Naam, mtazamaji, huyo ni Rosemary Ngoizi kutoka kaunti ya Vihiga ambaye ni mshindi ambaye tumekuwa naye siku ya leo na ni mshindi ambaye aliweza kushinda pesa zake last week akaweza kutumiwa na imeweza kumsaidia. Wacha tupate mapumziko kidogo tu, tupate pengine ni njia gani ambazo anaweza kutumia kushiriki, alafu nitakuwa na mshindi wetu wa pili ambaye pia tuko naye mahali hapa, ambaye pia atakuwa anatuelezea ameshiriki Lotto kwa muda gani na pengine wosia wake kwako wewe ambaye hujaweza kushiriki anakueleza namna gani. Sawa Rosemary, naweza kuja bro. Naam, mtazamaji, karibu tena na natumai unaendelea kushiriki. Muda unaendelea kuyoyoma, nimesema nikiondoka pia kutakuwa na washindi ambao watakuwa wanajishindia pesa tofauti tofauti. Na sasa hivi tunasema yule ambaye ako na tiketi nyingi zaidi ndio atakuwa anashinda. Na kwa yule ambaye pengine hajawahi kushiriki kabisa na anatutazama sasa hivi na anajiuliza nianze kushiriki ama niwache, ako na wasiwasi mwingi sana kuhusiana na Lotto na Tandao, unamweleza namna gani?
Lotto ni real, usikuwe na wasiwasi kwa sababu mimi ni mtu mwenye sijulikani na nini hiyo Lotto na Tandao account imefanya nimejulikana, ona niko kwa TV. Sasa wewe umengoja nini? Kama uko na kakitu cheza, na isikuwe ati ucheze unyime watoto chakula. Hiyo ni ya akiba. Cheza siku moja hata utashinda mimi. Utapata mingi kuliko mimi.
Kweli.
Yeah.
Process yako ya kushiriki pengine unaweza elezea tu mtazamaji, paybill ulitumia gani, account ulitumia gani na amount ulitumia gani, at least mtazamaji aweze kusikia kutoka kwa mshindi mwenyewe.
Ya process unaenda tu kwa PayPal, alafu unaweka 777 000, alafu account wanakuuliza unaweka hapo Tandao. Ukimaliza hapo wanakuuliza amount. Amount kama uko na 50 kuendelea, itategemea uko na pesa ngapi kwa simu yenye unataka kuchezea. Wanakubali tu hiyo kuanzia 50 kwenda juu.
Na naona wewe ushindi ambao pesa ambayo iliweza kukupea ushindi ilikuwa ni shilingi 100.
Ya 100 ndiyo ilinipea ushindi.
So mtazamaji, kila wakati ukishiriki umeweza kuelezewa, hakikisha amount ambayo unaitumia ambayo pengine kompyuta ya Tandao itaweza, ya Lotto na Tandao itaweza kuona ni shilingi 100. Umeweza kusikia kutoka kwa mshindi ambaye ni Evans, umeweza kusikia aliweza kushinda pesa last week, atakuwa analipa school fees na pia atakuwa anajipeleka course ya plumbing.